Nini kilichokununisha na kuuliza nini?
Kwani hujui?
Ni
Kwa nini umenipeleka kule? Kwa nini umenipeleka kule? Yaani hata sikuelewi mume wangu, siku hizi umekuwaje sijui babu? Yaani sikuelewi. Siku umenichukua hapa, umenipeleka uwanja wa ofisi. Unatoka hapo, jana unanipeleka Kimboka. Maana yake nini? Unaambia tu tukatembee, unapeleka sehemu za ajabu ajabu ajabu. Watu wamevaa uchi, wengine ni matako makubwa, wanapita pita pale, unajichekesha chekesha tu. Mwenyewe unaona vizuri.
Nimekupeleka kwa maana yangu. Sasa wewe unatakiwa ujitathmini. Kwa nini nilikupeleka mara kwanza uwanja wa fisi? Kwa nini nilikupeleka Kimboka? Kwa sababu haki yangu mimi uniipi? Unanionea, nimefanya nini?
Sasa kunipeleka kule ndo suluhisho.
Ile nimekupeleka kule mifano ujionee kwamba kuishi na wewe ndani sio kwamba napenda au sio kwamba nimefosiwa. Hakuna hiari yangu na utu uzima wangu. Ninapotaka haki yangu mimi unipe. Unipe kwa wakati. Ndio maana nimekupeleka kule uone kwamba ukinizingua mimi na chimbo langu ndo lile.
Kwa hiyo unaendaga kule.
Mimi sana tu, sana tu. Ninapokuwa teta wala unipe basi mimi nakimbiliaga kule. Mimi nenda, nenda. Kama unaona solution kuondoka nenda. Mimi ndo naitwa Babu Shetani Mwarabu kijana. Ni mzee kijana.
Sasa mume wangu, hivi vitu si kwa kuzungumza.
Sasa
Wewe ungenipea tu mke wangu muda tukakaa tukazungumza. Unapotoka hapa unaenda kule. Wewe unajua kuna maradhi sasa hivi.
unalijua hilo?
Wewe unajua kuna maradhi. Unaenda unajichanganya kule. Alafu hivi kweli mume wangu, si ungekaa ungekuwa unaniambia tu tunakaa tunazungumza lisaa dogo tu. Mimi saa ingine nakuonea huruma wewe na umri wako. Kumbe mwenyewe hujionee huruma.
Mimi hakuna huruma kwenye swala hilo, mimi usinionee huruma, nipe dozi tu asubuhi, mchana, jioni, ninapokuita tu namuitika njoo mama.
Wewe unayaweza.
Sana.
Unayaweza.
Kwa hilo tu, kwa hilo mama watoto, unanipa.
Nitakupa.
Ai jamani, ai.